Kuwa kuna mahusiano mengine kati ya mwanaume na mwanamke.
Kwa mfano tunafanya discussion mimi na Khadija saa kuanzia Isha mpaka saa 4 usiku tuna discuss masomo yetu, tuna discuss mpaka saa 6 usiku.
Ndio mna discuss masomo. Na
Hiyo ikoje hiyo?
hiyo kabla sijamung'unya chochote nikwambie tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitambua hilo na akatambua mabaya yaliyopo ndani yake, akasema la yakhluwanna rajulun bimra'atin walau la takhluwanna rajulun bimra'atin walau kunta tuhafidhuha bilquran.
Salam, naam.
Yani achilia mbali discuss ya masomo hayo ambayo sisi tunayatambua, lakini kuna Qur'ani ambayo ni somo tukufu, ndiyo mwongozo ambao Waislamu wanatakiwa wasome kwa nguvu zote, lakini hakuna ruhusa katika Uislamu, hakuna ruhusa ya kwamba eti mwanaume na mwanamke maajnabii wakae pamoja kwamba wawe na ukaribu huo wa kuhifadhishana Qur'ani wakiwa wawili.
Mathematics, fizikia.
Ni jambo ambalo Uislamu umelifanyaje? Umelikataza. Na Mtume akasema katika hadithi nyingine, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa shaytanu thalithuhuma. Yani pindi tu ambapo mwanaume na mwanamke watakapokaa khalwa, yani kukaa khalwa maana yake kuwa chemba, yani wako wao tu wawili, hakuna mwingine dhidi yao. Kwa hiyo hilo likitokea, mwanaume na mwanamke wakiwa na ukaribu huo, basi pembeni panakuwa na watatu ambaye ni sheitani.
Shetani anakuwa watatu wake.
Na sheitani siku zote huwa hana kheri, iwe kijamii, hana kheri uwe kinafsi, hana kheri popote pale, kiroho, lakini hata kimwili,
Okay. Shukran sana. Imam.
Kwa maana hiyo nikidhifu hapo nikiunga. Kwa maana hiyo kinyume chake ni kwamba inawezekana wakakaa wawili, lakini abaki awepo watatu. Huyu watatu asiwe na mafungamano na huyu mwanamme tu basi, lakini awe upande wa huyu mke, awe ni baba yake, awe ni kaka yake, kwa sababu huyu ndio walii wa huyu. Ikiwa watakuwa hivyo, wanaweza wakaendesha hiyo discussion ambayo unaizungumza. Lakini ikiwa hakuna, basi hata kama tutataka tupate manufaa, itabidi manufaa hayo tuyaache, kwa sababu madhara yake yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko
kuliko manufaa.
Kuliko manufaa.
kufikiria manufaa. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa kumbe inawezekana, lakini kuna mipaka.
Kuna mwongozo.
Iko mipaka, huko mwongozo kwamba na kufanya hivi maanake isije ikaonekana sasa wanawake hawatakiwi hivi sijui.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo upo, lakini kuwe na utaratibu, watu wazingatie ule mwongozo ambao unatakiwa kufanyike.
Naam.
Okay, sawa. Sasa labda tuone kwenye madhara ikoje kuhusu madhara haya katika ngazi binafsi kwanza, madhara ya mahusiano haya ambayo tunayataja leo, tunaweza kuyasema sasa mahusiano haya madhara yake yakoje katika ngazi binafsi, na pia tunakuja kwenye jamii, madhara yake yako vipi? Naam, tuanze na Imamu Ibrahim. Naam.
Naam, katika swala zima la madhara ya haya mahusiano hasi ambayo tunayozungumzia, mahusiano yasiyokuwa ya kisheria, unakuta kuna madhara mengi. Tukianza katika ngazi binafsi, unakuta pale pana madhara, pana athari za kiafya ambazo mtu anaweza akakutana nazo katika swala zima la mahusiano yale yasiyokuwa rasmi. Kwa sababu mahusiano yasiyokuwa rasmi, moja katika tabia yake mbovu ni kwamba yanakuwa hayana mipaka, kwamba leo utahusiana na huyu, kesho utahusiana na mwingine, kesho kutwa utahusiana na mwingine, kwa sababu yani kwamba umeingia katika hayo mahusiano ukiwa huru, na yani pale utashi unapokutuma ndipo unapotekeleza. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuja uathirike kiafya. Lakini pia katika ngazi binafsi kuna athari za kisaikolojia. Yani kwamba ile hali ya kudumu katika hayo mazingira, mwisho wa siku unakuja kujikuta kwamba wewe sasa ni mtu wa uhovyo tu. Yani hata kama umeshakuwa na heshima zako sasa, watu tunatamani tukuheshimu, uwe na familia, uwe na hivi, lakini kwa sababu ulishadumu katika mazingira kama hayo, unajikuta wewe yani haiwezekani wewe ubaki tu kuwa hivyo, wa hovyo hovyo hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba jambo hilo linakuja kukuathiri katika mazingira kama hayo. Lakini pia ziko athari za ukosefu wa utulivu yakinifu. Sheikh Suleiman, ikiwa mtu ameishi huko katika mahusiano ya kudonyoa donyoa hayo tunayozungumza hayo, akaishi katika muundo huo wa kimaisha, alafu siku akaja sasa akahitaji kuja kuishi katika maisha yaliyokuwa salama, kuishi katika maisha yenye mwongozo, kwa maana kuja sasa atafute mwenza wa halali afunge naye ndoa.
Kuna hatari ya kuja kukosa utulivu yakinifu, kwa sababu alishatembea katika mazingira 10, 15, 20, alafu leo anatakiwa abaki sehemu moja, mbili ama tatu, kiasi kwamba hizo ladha ambazo alikutana nazo huko anajikuta kwamba kila yani
Hata sawa, ule utulivu unakuwa haupo.
utulivu unakuwa haupatikani.
Ile testi sasa inakuwa haipo.
Kwake inakuwa yeah. Lakini pia kwa upande wa mwanamke, kuna kwa upande wa mwanamke wao katika special yao kuna ile hali ya mwanamke kupoteza thamani yake.
Okay.
Unajua leo mtoto wa kiume kama atakuwa amefanya hayo mautundu, lakini mwisho wa siku akaamua kuacha, kama ataacha kweli, unakuja kumkuta kwamba hana athari yoyote ambayo yeye amebaki nayo. Sasa lakini yani tukiacha hizo athari ambazo tulizungumza za kisaikolojia, za kuja kukosa utulivu, lakini mwanamke atakayekuja kumuona anakuwa hajui kwamba huyu kapita wapi au ikoje. Ila kwa upande wa wanawake wao kuna ile kuathirika kwa kwamba ukija tu unataka kuoa anakwambia ana watoto wawili huyo. Sasa lakini watoto wawili ambao yeye anao, kulikuwa na aliyezaa naye katika upande wa wanaume. Yule mwanaume anakokwenda huko yeye yuko salama kwa sababu hana watoto wawili. Unaona? Kwa hiyo mwanamke anakuwa akapoteza thamani fulani ambayo pengine waoaji huwa wanaangalia hilo. Hapo kuna hilo, lakini pia kuna masala ya mwanamke na uke wake, tunasema bikra. Mwanamke akishapoteza bikra yake ndo kapoteza. Na wanaume tulivyokuwa na tabia fulani kwamba unaweza ukatembea huko alafu ukirudi siku unataka kuoa unatafuta bikra. Hilo unakuta linawaathiri pia kwa upande wa wanawake. Katika upande wao wanatakiwa wawe makini sana katika kuendea haya mahusiano yasiyokuwa ya kimsingi.
Okay. Naam, Yahya.
Naam. Madhara ni makubwa na ni mengi, lakini kama ambavyo alitaja na ndugu yangu, kwanza kabisa madhara atakuwa anayapata kwa upande wa muumbaji wake.
Naam.
Kwa upande wa muumbaji wake tukizungumza kiimani, atakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hatomtazama kwa jicho lilokuwa zuri,
Sawa.
Naam.
Ndio.
kwa sababu Mwenyezi Mungu anahitaji kwanza aweze kufunga ndoa, halafu ndio aweze kufanya hayo mahusiano ya matashi ya kiwiliwili chake.
Naam.
Ikiwa ndivyo hivyo, lakini pia vile vile atapata madhara kwa kutoaminika na jamii. Akijulikana mwanamme kuwa yeye ni mwenye kufanya maovu, mwenye kuzini ovyo ovyo na wanawake au watoto wa watu, hatoaminika katika sehemu. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakiwa kuhusu mambo ya uzinifu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hebu muiteni huyo kijana. Yule kijana akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, wewe nasikia unasema kwamba mimi nitazini, nitazini, nitazini. Utazini na nani na wapi utazini? Akamwambia ndio, nitazini na mtoto wa fulani, nitazini na mtoto wa fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa wewe unapenda kuweza kufanya uzinifu hivyo, lakini ujue watu wenyewe hawapendi kuziniwa watoto wao, kuziniwa wake zao, kuziniwa mama zao. Je, wewe unafurahi ukiziniwa mama yako?
Dada zao.
Mama yako akiziniwa utafurahi? Akamwambia hapana. Unafurahi dada yako akiziniwa? Akasema mkeo akiziniwa wewe unafurahi? Basi na watu nao hawapendi kufanya hivyo, acha jambo hilo. Akasema basi tubia kwa Mwenyezi Mungu, akamwombea dua na yule bwana akaacha mambo ya uzinifu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mtu atakapokuwa amezoea kufanya hivyo, uongo jamii haitomwamini, na kama hatoaminika na jamii, kwa hiyo atakuwa ni mwenye hasara, kwa sababu jamii huwezi ukajitegemea wewe katika maisha yako, lazima kuna watu ambao unawategemea wakusaidie. Lakini uzinifu, azina yurithul faqra, uzinifu unarithisha nini?
Fakiri taban.
Ufakiri. Kwa maana uzinifu unaleta ufakiri. Unaweza ukawaathiri watoto wako kwa baadaye, hali ya kuwa uliathirika huku mwanzo. Maisha tulionayo leo hii kama ni mazuri ni kutokana na msingi uliojengwa hapo mwanzo. Kwa hiyo uzinifu lazima utahonga pesa chungu nzima, lazima utagharimia. Lakini ndoa saa nyingine gharama zake ni ndogo sana, lakini uzinifu lazima utagharimia. Na ukiwa wewe kila mara utahitaji kuweza kufanya hivyo, basi utataka uchungulie mashimo mengi, shimo la kwanza, la pili, la tatu. Samahani kwa kutumia hivi Sheikh Suleiman, lakini watazamaji, kwa maana mtu unataka wewe kila siku uende ukaangalie tu, uende Mwishoni utafukiwa wewe, kwa sababu hayo mashimo utakayofukia wewe, utakayokwenda wewe kila siku, mwishoni utakwenda fukiwa wewe. Kwa makusudio kama alivyozungumza ndugu yangu kwamba unapokuwa wewe kazi yako ni kuonjaonja au mwanamke kazi yake ni kuonjwaonjwa, hakuna kitu ambacho kitakachoweza kumsaidia pia katika ndoa yake, kwa sababu ataangalia kwamba huko nilikotoka alikuwa fulani amenionja, fulani amenionja, fulani amenionja. Sasa spidi ya huyu Abasi aliyekuja, samahani kwa kutaja jina hilo, kama wewe ni Abasi, makusudio yangu ni mfano tu, kwa maana huyo Abasi atakayekuja, je, hivi Abasi anakuja kunioa ana spidi kama za John au hana spidi kama za John? Kwa hiyo anapokuja akakutana na Abasi, tayari huyu binti huyu atakuwa tayari anaona kumbe Abasi hana spidi kama zile, ndoa itaanza kuyumba. Hii ni athari kwake, hii ni athari kwake. Kwa hiyo atafananisha huko. Lakini kama mwanamke hakuonjwa onjwa, akikutana hata spidi ni ndogo, ataona kabisa hii ndio yenyewe sasa, hii ndio yenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu hapendi watu waonje, hapendi watu waonjwe, wanawake waonjwe mpaka wafikie kwenye nini? Kwenye ndoa. Wakifikia kwenye ndoa kama hawakuonjwa, hawawezi kuleta mifano ya kule nyuma kwa sababu hawajui. Kwa hiyo kitakachobaki ni madhara madogo madogo ambayo watashtaki kwa watu wenye kuhusika na watatafutiwa matibabu yake ya kuweza kuyaondoa yale madhara. Baada ya hivyo wataishi vizuri, lakini itaharibika ndoa katika jamii, sio mtu mmoja tu, bali jamii wote. Wewe chukulia mfano, umeshaonja machungwa chungu nzima yaliyokuwa matamu, lakini ukaja ukapewa chungwa moja, hili chungwa ni chachu, hili chungwa halina ladha kabisa. Lazima utakachofikiria ni yale machungwa yaliyokuwa mazuri. Kama ni chungwa la Tanga, utataka chungwa la Tanga, la Morogoro halina.
Halina utamu. Naam, naam, naam.
Hii ni hasara.
Sasa tumalizie labda kwenye mambo ya kijamii.
Naam.
Tunaona kwenye binafsi kumetajwa na baadhi ya kijamii kidogo, labda Imam Ibrahim, madhara ya mahusiano haya yasiyofaa ya kati ya vijana kwenye jamii, madhara yake vipi kijamii?
Katika jamii. Naam, lillahi alhamdu. Tukiingia katika upande wa jamii tunakutana pia na madhara mengi sana ambayo yanasababishwa na mahusiano yasiyokuwa na misingi ama miongozo. Moja katika madhara katika jamii unakuta kwamba kunakuwa na lile ongezeko la wimbi la watoto wa mitaani. Yaani leo watoto wengi wa mitaani ukifuatilia mpaka unamkuta mtoto yuko mtaani. Yaani ukiwauliza wawili watatu unakuta kwamba yani amezaliwa katika misingi hiyo. Unakuta kijana alikuwa bado pengine yupo shuleni katika masomo, au ndo hawa wavaa katakei mitaani, kwamba hata chumba ambacho cha kulala yeye peke yake bado hajawa nacho, wanalala watano sita katika chumba kimoja, lakini ndo huyu anayekwenda kumrubuni binti fulani. Binti naye alikuwa yuko masomoni pengine kidato cha tatu cha nne, wakirubuniana hawa wanachokwenda kukifanya kinatuletea mtoto. Huyu mtoto akipatikana, baba yule hajajipanga kulea, mama huyu hajajipanga kulea. Wazazi wa mama walikuwa bado wanalenga kumsomesha binti yao, kumlea mtoto naye ana mtoto.
Kumlea mtoto, mtoto naye ana mtoto.
Sasa huyu mtoto aliyekuja kupatikana katika njia hii inakuwa ni shida, na ndio watoto wengi ambao wamejaa katika jamii yetu ambao leo wanaitwa watoto wa mitaani.
Sawa.
Lakini pia kunakuwa na lile ongezeko sasa la maradhi hatarishi. Yaani leo jamii yetu inakuwa na mfumko wa kimaradhi kupitia haya mahusiano yasiyokuwa na mwongozo. Kwamba kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anaikemea zinaa alisema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwamba msikaribie zinaa, yani msikurubie kabisa zinaa, kwa sababu hakika hiyo zinaa imekuwa ni fahishatan, ni uovu, wa saa sabila, lakini ni njia iliyokuwa mbaya, ni njia iliyokuwa chafu. Sasa maana yake ni nini? Tunatarajia nini ikiwa tunapita katika njia iliyokuwa si salama? Maana yake lazima tukumbane na madhara katika njia hiyo ambayo madhara yatakuja kurudi katika jamii. Lakini unakuja kukuta pia kuna swala zima achana la mtoto kuwa mtaani, lakini hata kama awe nyumbani, kwamba mama aamue yani awe ana uwezo wa kumlea yule mtoto, wazazi wake naye wakakubali kubaki naye wakampenda, lakini piga huwa vijana wanasema lazima mtoto huyu atabaki kukosa yale malezi ya kimsingi ya baba na mama.
Sawa.
Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba Anaelewa na bibi yake yule, yule anaelewa na babu yake mzaa mama yake. Tatizo nini mpaka anaelewa na babu? Anaambia yule alimpata tu wakati kwenye ujana huko. Kwa hiyo unakuja kukuta mtoto anakosa malezi ya kimsingi, zile haki za kimsingi anakuwa hana pa kuzipata, kwa sababu ndio hivyo, babu alishalea ya kwake yamepita. Sasa leo inahitajika kwamba na aliowalea waje nao watengeneze malezi katika misingi iliyokuwa ya sawasawa. Kwa hiyo tunakuja kukuta tuna watoto wengi katika jamii wanakuja kukosa haki za kimsingi ikiwemo elimu na mengineyo, ni kwa sababu ya mahusiano haya yasiyokuwa na mwongozo.
Imam Yahya, kuna ziada kwenye hili?
Kumalizia tu ziada kwangu, nasema kwamba jamii itakuwa na hofu katika maisha wanayoishi kutokana na umfumko wa watu ambao tayari wamekuwa wametoka kwenye maadili kutokana na hali hiyo. Kila anapoonekana kijana au vijana katika sehemu ya nyumba, tayari watu wana wasiwasi, inawezekana watoto wangu hawatokuwa salama, inawezekana mke wangu au wake zangu hawatokuwa salama. Kwa hiyo kukosa amani, jamii kukosa amani kutokana na mtiririko na mmomonyoko wa maadili wa watu kama hawa tunaozungumza wenye mahusiano haya. Kwa hiyo jamii kwa ufupi, kwa maana jamii haitakuwa na amani katika nyoyo zao, kila mmoja atakuwa na wasiwasi. Wewe unaweza ukaoa mwanamke na ukamwamini vizuri, lakini kutokana na hali ilivyo utaona we mwenyewe pale ndani utaingiwa na wasiwasi. Huenda unasafiri, lakini una wasiwasi huko nyuma kutakuwa katika hali gani, hasa kama itakuwa watu walianza mahusiano. Hili nalo ni jambo zito, gumu sana.
Okay. Katika athari ya. Vipi kuhusu nasaba? Huyu yani tayari watoto wameshazaliwa. Kunaweza kukawa na nasaba kweli ambayo inakwenda vizuri. Naona huyu baba alikuwa bodaboda fulani, kamaliza kakimbia zake, kamwacha mtoto huku. Hii inakuwaje kuhusu uwepo sasa wa nasaba nzuri, ama kama ukoo sijui tuite nasaba, yani kunaweza ikakaa vizuri labda Imam Ibrahim.
Naam, naam, naam. Unakuta kwamba ni katika mtiririko wa madhara ambayo yanarudi sasa.
Madhara.
Haya sasa unakuta kwamba yanarudi kote kote, kwamba yanarudi katika yani ni ya kijamii kwa sababu yanakuja kumgusa mtoto, yani hasia yule mtendaji husika, bali kwa sababu yanamgusa mtoto tutayaweka katika jamii.
Sawa, na sawa. Ni ya jamii, tayari ni jamii ndio.
Naam. Kwa hiyo unakuta kwamba ni watoto kukosa hizo nasaba ambazo ulizozungumza, kwa sababu kisheria ili hususan sheria ya Kiislamu, ili uitwe fulani bin fulani lazima uwe umezaliwa ndani ya misingi ya ndoa. Ila hata ukiacha hiyo sheria ya Uislamu, mazingira yenyewe yanakuja kumfanya huyu binti ashangae kwamba huyu mtoto nilikuwa na fulani na fulani na fulani, sasa je, ni wa nani? Kwa hiyo hata kama si Uislamu unaokataa mtoto wa nje ya ndoa, lakini pia hata jamii yenyewe, kwamba mazingira yenyewe, huyu binti mwenyewe anashindwa wapi ampeleke huyu mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kweli tunakuja kupata ongezeko la watoto wasiokuwa na nasab, watoto wasiokuwa na ukoo kama wengine wanavyoita. Lakini pia athari nyingine katika hilo la kukosa nasab, unakuja kumkuta huyu mtoto huyu mwisho wa siku hana kuna tukisoma haki za mtoto katika Uislamu, kuna haki ya msingi sana ya kurithi.
Ya kurithi
Hii haki inakuja kupotea endapo kwa upande wa baba.
kwa upande wa baba.
Kwa hiyo anajikuta hana cha kurithi kwa upande wa baba, na ndio upande ambao watu huwa wanautegemea katika hilo swala zima la urithi.
Sawa sawa sawa.
Naam.
Shukrani za ziada Imam.
Ziada ni kukosa malezi yaliyokuwa mazuri, kukosa haki ya msingi ya baba ambaye ndio msimamizi mkubwa, ambapo kama mtoto atakuwa hajafikia baleghe na baba akafariki dunia, huyu ataitwa yatima.
Sawa.
Sawa sawa, ataitwa nani? Yatima, japo hatujafika kwenye mada hiyo.
Yatima.
Lakini ilivyo ni kwamba yule baba yake yuko hai, basi tu kwa sababu ameingia,
Lakini malezi anayopata ya kiyatima,
lakini malezi anayopata ni ya kiyatima,
Naam.
ila haki za uyatima hana.
Hana.
ila haki za uyatima hana. Kwa hiyo huyu hatopata malezi mazuri, kwa sababu baba ni muhimu, baba ndio msimamizi.
Okay.
Sasa atakapokosekana baba, ibakie rehema ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hiki ndicho no.
Kuna swali moja nimelikumbuka hapa labda ambayo litupe hii picha.
No.
Hivi haya ambayo tunasema leo, nasema mahusiano, tukilinganisha na miaka kadhaa, tuchukue miaka 30 nyuma, Inaweza ikawa ni sawa na hali ilivyo sasa hivi, yani kule nyuma ilivyokuwa kuhusu mahusiano ya boyfriend na girlfriend na hali ilivyo sasa hivi ikoje, Imam?
Sheikh Suleiman, labda mimi nianzie, mimi na umri mdogo sana, si mkubwa vile, lakini sasa hivi nimekula kula chumvi kidogo, unaona bwana, kwa sababu tangu 64 mpaka sasa hizi ni miaka mingi kidogo.
Mm. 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 Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni wakati ninanyanyukia, huu uhusiano nilikuwa siuoni mwanamke kama ni mwanamme, ana mwanamme ambaye mwanamme anamhitaji mwanamke, kumpata kwake ni kazi sana. Hivi afanye hayo mahusiano ni kazi kubwa sana kama hawana unasaba.
Okay, yani hapo sasa unazungumzia sio kwamba kumpata kwa maana ya kupishana kusalimiana hivi huko,
Yeah. Kule kusalimiana kwenyewe pia sio kule kusalimiana kwenyewe pia ni shughuli.
nayo ni shughuli. Mm.
Sasa ukimhitaji pia basi itakuwa ni kazi mno, lazima upitie, hata kama uko kwenye uovu, kama bibi yake alikuwa hayuko vizuri, ndio upitie umzungumze bibi, halafu huyo bibi kama anavuta ugoro umpe ugoro, uzungumze naye vizuri, ndio upate nafasi ya kuzungumza na huyo.
Mm. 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 Sio kwamba ndio umpate, yani ndo ile nafasi sasa ya kuanza kuomba, unajua.
Hapana, ndio upate. Hii ni vigumu. Ile nafasi ya kuanza kuomba, unajua ni kazi kubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini pia kulikuwa na haya ilikuwepo, alhayau min aliman.
Sawa. Mm.
Haya ni katika dalili za imani, Mtume anasema. Kwa hiyo hata njiani mkikutana na wanawake au mwanamke, mmekaa pale kwenye njia pale, basi yule mwanamke atatafuta njia pembeni, ndio atapenya, lakini hapiti pale katikati.
Mm. Sasa hivi ikoje?
Sasa hivi unaweza ukapigwa nani body tu, utapigwa bumping, basi unakwenda zako, unaweza
Sheikh Suleiman, mimi katika hilo nikumbuke tu kitu kimoja, japo sikaribii chumvi ambazo amekula Sheikh Yahya, lakini nikikumbuka sisi wakati wa huo utoto wetu, yani ule utoto, japo bado ni mtoto, lakini wakati wa utoto
Unaweza kusimama Naam, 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 naam. Sawa. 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 Ndio. Ushatoka kwenye utoto baba, zungumzia utoto.
kwetu sisi ilikuwa ni ushujaa, ni kwamba ile mwanaume kwamba ndio kishujaa shujaa fulani hivi, yani umemwambia mambo mtoto wa kike. Yani ikawa kuna msichana afu umemwambia mambo na akakujibu poa, yani hilo nalisimulia miezi mitatu, yani una
Akajibu poa. Okay.
lakini kwa hiyo hapo hiyo ndio hali ambayo tuliiona mwishoni mwishoni.
Hiyo hali ndio ilikuwa.
Kwa hiyo nafikiri utatengeneza picha mwenyewe na mazingira yalivyo sasa.
Sawa. Sasa hivi namna ilivyo ndio hiyo wanasema unapigwa bumping.
Unaweza bumping wewe,
Yeah.
Yaani ukipita ukianza kuongozana hivi ujiandae.
ukwepe wewe, upishe wewe, ukiona kuja basi wewe ujiandae. Na hizi sio kwamba wale wazee wetu walinani. Nabii Musa alayhi salam alipokuwa amewasaidia wale mabinti wawili ambao walikuwa ni watoto wa Nabii Shuaibu, mzee Shuaibu, unaona, ye ilisemekana kwamba aliondoka pale walipokuwa wameambiwa kwamba mkamuite huyo ambaye aliyokufanyeni hisani namna hii, mbona mmewahi kuleta maji leo?
Mzee Shuaibu, naam, naam, Nabii Shuaibu.
Ndio Nabii Musa alayhi salam ameongozana nao wale mabinti, kwa sababu Nabii Musa alishafundishwa maadili yaliyokuwa mema na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aliona aliwatanguliza, lakini akasema inawezekana mtihani, akawaambia mbaki nyuma, mbaki nyinyi mtakuwa mnaniongoza, chukueni jiwe halafu mpige katika ile njia.
Taleta tabu. Mtakuwa mnaniongoza.
Kama kuna njia panda, pigeni kulia au kushoto, mkipiga huko basi mimi nitakwenda huko. Nabii Musa alifanya hivyo na hakugeuka nyuma. Unaona, hii ni kuonyesha ni jinsi gani wenzetu wa zamani walikuwa hivyo. Leo kuna mizigo ya Kichina leo.
Mm.
Unanielewa bwana?
Aha.
Sasa tunatangulizwa, si wanatutangulia.
Mm.
Inawezekana mtu ndio akaona ndio furaha na faraja kwake.
Mm.
Unaona, atausindikiza mzigo huo mpaka.
Mm.
Kwa hiyo haifai. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, ewe mtume, waambie waumini wainamishe nini?
Mm. Waimishe macho.
Macho yao
Macho yao, wayahifadhu furuja.
Sasa kuna vijana sasa hivi wanasema anatazama labda anatoka naye huko ataongozana naye, afu kaambia wewe, anasema ni moja tu nimetazama, maana yake anaambiwa jicho la pili ndio linakataza. Sasa anasema sijakapua.
Hapana. Ya.
Sijakapua, yani katazama hajakapua, anaenda naye mpaka anafika hatua anabaki anatikisika. Sasa akishtuliwa anasema nimetazama jicho moja tu, ambalo ndo kasema Mtume bana, jicho la pili ndio
No. Jicho la pili ndio ambalo
ndio juu yako, la kwanza lako, la pili ni juu
ambalo
hapana, huo ni ujanja wa Bani Israeli.
yako.
Msivue siku ya Jumamosi, wanatega nyavu zao Ijumaa, alafu Jumapili wanakwenda kuvua.
Mosi.
Kwa hiyo ni ujanja huo, ujanja.
Ile ya kupitisha. Naam, sasa labda tumalizie kwa nataka Nini ujumbe gani kwa jamii? Na ujumbe gani kwa jamii? Dakika moja, dakika moja.
Naam, alhamdulillah. Sheikh Suleiman, ujumbe kwa jamii katika mazingira haya tuliyokuwa nayo ni kwamba lazima kila mmoja ajaribu katika nafasi aliyokuwa nayo kuielimisha jamii na kuifahamisha ukweli kuhusiana na swala zima la mahusiano. Kwa mfano leo hata watu wenye dhamana basi wazungumze yaliyokuwa sawasawa katika kipengele hiki cha mahusiano, lakini isije ikawa kwamba ndoa za utotoni ni haramu. Yani katika jamii yetu hatutaki ndoa za utotoni, lakini watoto wa primary tunawafundisha matumizi ya kondom na lakini pia tunashuhudilia watoto wetu wakianza mahusiano toka wakiwa secondary, advance, lakini ndoa ni haramu mpaka afike chuo.
Matumizi ya mipira.
Sasa hivi vitu misingi yake unakuwa hauipati. Kwa hiyo kila mwenye dhamana katika eneo husika yani atambue kwamba kuna maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vyovyote ilivyo. Lakini jamii kwa ujumla tujaribu kubadilika na kuitambua mwongozo wa Uislamu ndio wenye manufaa katika maisha yetu ya leo na ya baadaye.
Shukran sana. Naam, Imam Yahya Sufyan.
Walillahi alhamdu, mimi kwa jamii kwa ujumla nasema lazima tuweze kusimama kidete kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile alichokichunga. Anzilu nasa manazilahum, watu wawekwe katika sehemu zao, madaraja yao, ngazi zao. Kwa maana baba asimame katika nafasi yake, mama asimame katika nafasi yake, watoto wasimame katika nafasi zao, katika maadili yaliyokuwa mema. Hatuwalazimishi jamii kwamba waingie kwenye Uislamu, hatuwalazimishi, lakini tunasema kwamba maadili mema, maadili mema ni kitu muhimu. Kile kitendo cha kushangilia kama kuna siku ya wapendanao, kama wewe kweli unataka maadili, weka vizuri maadili ya watoto wako, wasiiendekeze siku hiyo ya kusema kwamba ni siku ya wapendanao. Watu wanatakiwa kupendana wale ambao wanaruhusiwa kupendana katika mazingira yaliyokuwa sahihi.
Shukran sana. Naam, ndugu watazamaji, kama ambavyo tumeweza kupata mada yetu mahusiano ya kijinsia, tumeweza kuona haya mambo ya girlfriend na boyfriend. Ni mambo ambayo yamekuwepo kwa muda na kadri siku zinavyokwenda yamekuwa yanakuwa kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba leo kama tulivyoona huko nyuma, mambo haya ya mahusiano ya boyfriend na girlfriend hayakuwa kama ambavyo yako leo. Sasa athari yake ni kubwa kama ambavyo imetajwa hapa. Kumetajwa mambo mbalimbali ya madhara ambayo yanapatikana, kumetajwa matatizo na changamoto za mtu binafsi pamoja na za kijamii. Kwa hiyo usia ambao unatolewa hapa kwa sisi wazazi katika kipindi hichi, hebu tutumie fursa hii kutafakari na kutotoa fursa kwa vijana wetu kuweza kuwa huru, ule uhuru wa kupitiliza. Hakuna dini yoyote ambayo inamruhusu mzazi kumwacha mtoto kuwa huru kiasi cha kupitiliza. Matokeo yake tutakuja kuleta madhara katika jamii yetu. Sasa hili kwa wazazi ni kitu muhimu, lakini pia viongozi mbalimbali wa kijamii ni muhimu sana tukatafakari na kuangalia asili yetu tulikotoka, pamoja na utandawazi ambao unakwenda sasa hivi, pamoja na hali ambazo tunakwenda nazo. Tunawakataza watoto ndoa za utotoni, ni kweli hazifai na hazifai, lakini pia tusiruhusu pia mazingira ya kuweka haya mahusiano ya kijinsia hasa kwenye mambo ya ngono. Maanake itakuwa ngumu sana, unamwelekeza mtoto swala la kutumia mipira, wakati huo huo unamwelekeza alafu unasema simuamrishi, simuelekezi kutumia, simuelekezi kufanya ngono, lakini unampa mpira wa namna ya kufanya ngono mtoto wa shule za msingi. Kwa hiyo haya nayo nafikiri ni mambo ambayo yanaweza yakatupelekea taifa letu kuzidi kutengeneza taifa la watu ambao wana tabia mbovu, tabia mbaya, na taifa ambalo litakuwa halina maendeleo kwa sababu limekosa ule mfumo wa jamii ambayo imetokana na asili za kindoa kama ilivyokuwa vizazi vyetu vilivyopita. Lakini mwisho kabisa, vijana wetu, vijana tujitahidi kuwa makini, tujitahidi kuchunga zile hadhi yetu, tujitahidi kuchunga utu wetu. Ni muhimu sana tuchunge utu wetu, kwa sababu wewe kama ni kijana wa kiume, hebu muandalie zawadi mkeo. Muandalie zawadi mkeo unayemtarajia kwamba ifike hatua hujawahi kukutana na binti yeyote isipokuwa mke ambaye utakutana naye.
Na vile vile binti ambaye unakuwa, jifikirie na andaa zawadi nzuri. Hakuna zawadi nzuri kwa mume kama kumwandalia kuwa ukiwa wewe hujawahi kukutana na kijana yeyote ambaye ameweza kukuharibu akakuchezea. Na yote haya yanayofanyika, iwe unafanya wa kiume kwa kuhisi kwamba hauathiriki, iwe wa kike unafanya, unapoteza ile thamani ya utu wako. Manake tayari kwa namna moja ama nyingine umepoteza thamani ya utu wako, lakini utakapojilinda na mkaenda kwa mujibu wa mipaka ya Mwenyezi Mungu ambayo inaelekeza ya, tutakuwa tumeweza kwenda vizuri. Naomba tukutane tena katika meza yetu hii katika kipindi kijacho, nikiwa na ndugu zangu Imam Yahya Sufyan pamoja na Imam Ibrahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.